Atatumia mavaa. Tayari semaji.
Unaona hiyo vitu weka, kuna picha tunahitaji hapa ya semaji. Kwa hiyo tuweke chini kidogo.
Mtu mmoja anaweza akapiga goti chini hapa akashikilia hivi.
Ah, wewe unaongea dakika 20.
Hamna dakika chache. Sauti kwanza sina. Umeona?
Sawa.
Tayari.
Tu.
Hivi shusha hivi kidogo.
Nikazinywa.
Sauti haijakaa sawa tu.
Sauti bado.
Pole semaji.
Kuna kitu kingine behind.
Tuanzie hapo kwenye ushindi. Mashabiki ukiuona mwembamba, lakini ni wenye manufaa kwenye hatua hii ya nusu fainali. Ushindi wenu huu unawapa jeuri kuelekea mchezo unaofuata ama?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya Simba kupata ushindi katika mchezo wa leo. Kwenye mechi za hatua ya fainali hakuna ushindi mkubwa wala ushindi mdogo. Kwenye mechi ya hatua ya fainali hasa ya michuano ya Afrika, kila ushindi una thamani kubwa, kila ushindi una count kuelekea hatua inayofuata. Sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kwa ushindi tuliopata na unatupa nguvu na morali ya kujipanga kuelekea katika mechi inayofuata, mechi ya marudiano. Na kwa lugha nyepesi tu naweza kusema ya kwamba Simba tunanukia kwenye hatua ya fainali. Ukiangalia kwa mfano mechi za jana za ligi ya mabingwa Afrika, mechi zote mbili za hatua ya nusu fainali, hakuna hata timu moja ambayo imepata walau goli moja katika timu zote nne na mechi zote mbili. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba hii ni hatua ngumu kweli kweli, ambapo utakachokipata hauna budi kujipongeza, kumshukuru Mungu na kujipanga kwenda kumalizia kazi katika mechi inayofuata. Matarajio na matamanio ya watu ilikuwa ni kupata ushindi mkubwa, kwa maana ya magoli mawili, matatu na kuendelea. Hiyo ndio ilikuwa hitajio la watu. Goli moja wanaona bado halijawakata kiu. Lakini mimi niwaambie wana Simba, goli hili hili moja ambalo tumelipata leo hapa uwanja Amani litatupeleka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kazi kubwa vijana wetu wameifanya, wanastahili pongezi, na wala mwana Simba asiingiwe na ubaridi ya kwamba tumepata bao moja basi shughuli yetu imeishia hapa. Mimi niwaambie wana Simba, goli moja tulilopata katika mechi ya leo lina maana kubwa mno, lina umuhimu mno, ni goli lenye thamani kubwa mno, na ni goli ambalo litatupeleka fainali ya Afrika msimu huu. Watu wala wasiwe na wasiwasi. Hawa sio aina wapinzani wa kumnyima Simba fainali ambayo tumeisubiri kwa zaidi ya miaka 22. Hawa wapinzani sio wapinzani wa kutufanya sisi tukakatisha safari yetu ya mafanikio ya kwenda fainali. Hawa ni wapinzani ambao wako ndani ya saizi yetu kabisa, na tulichokipata leo kina maana kubwa kweli kweli kuelekea mechi ya marudiano. Kwa ufupi tu niseme ya kwamba hatuishii hapa na iona fainali.
Bwana Mpanzu kwa
Semaji, nusu fainali ya kwanza kwa Simba mara baada ya miaka mingi mnapata.
Ukiangalia hata Stellenbosch mwenyewe amefuzu kuja hatua ya nusu fainali kwa goli moja tu dhidi ya Zamalek. Kwa hiyo hatua kama hizi robo fainali na kuendelea ni hatua ngumu kweli kweli ambazo unachokipata kina maana kubwa kweli. Laiti kama tungekuwa tumefungwa mechi ya leo au tumetoka sare mechi ya leo, tungeweza kuanza kujiuliza inakuwaje inakuwaje, lakini as long as tumepata ushindi katika mchezo leo, tunayo confidence kubwa kweli kweli ya kwamba mnyama anavuka na kwenda fainali. Ugumu wa hatua hii ndiyo ambayo umepelekea mechi kumalizika kwa namna hiyo. Kwenye hatua ya nusu fainali usitegemee utamfunga mtu goli 6, goli 5. Hizo ni hatua za group stage hizo. Unaweza ukamkamata mtu kamkaanga kweli kweli, lakini ukishavuka kwenda robo fainali, kwenda nusu fainali, hizo huwa ni hatua ngumu kweli kweli ambazo zinaamuliwa na matokeo machache mno, aidha kwa goli moja, goli mbili, ama wakati mwingine hata kwa matuta. Lakini kwa Simba Sports Club ambacho tumekipata hii leo kinatuvusha.
Mkibi Sawala Elie Mpanzu fanya balaa katika nusu fainali.
Ya, kwa kweli Mpanzu ameendelea kuonesha ubora wake.
Kwenye kila mechi anaonesha improvement ya hali ya juu mno. Ni dhahiri shahiri ya kwamba miguu na akili ya Mpanzu ni vitu ambavyo wanasimba tunavihitaji sana kutupeleka fainali, na as long as timu yetu ina Elie Mpanzu, sioni Simba hii ikiishia hapa. Yaani hakuna namna yeyote Stellenbosch hata kama atakuwa nyumbani kwako akatufunga goli 2 bila, Simba ya hivyo sioni ndugu yangu Msabaha. Simba ya hivyo sioni Zai. Simba ya kufungwa goli 2. Simba ndani kuna Mpanzu, Simba ndani kuna Abdulrazak Hamza, ndani kuna Musa Kamara. Simba ya kufungwa goli 2-0, Simba hiyo haipo. Na hili halihitaji ramli kubwa, linahitaji historia fupi tu. Tumeanza safari yetu na Al Ahli Tripoli bila bila nyumbani kwao, tukamkaanga 3-1 Benjamin Mkapa. Tumeenda kwenye group stage, mechi za ugenini na kutajia namna ambavyo Simba tumefanya ukatili mkubwa ugenini safari hii. Tulianzia Constantine tukafungwa 2-1. Tukaenda Sfaxien tukashinda 2-1 bila. Tukaenda Angola sare ya 1-1. Tukaenda Misri tukafungwa 2-2, nyumbani kwetu tukarudisha 2, tukaenda kwenye matuta. Kwa mimi sioni Simba ya kwenda kutawaliwa Afrika Kusini. Sioni Simba ya kwenda kufungwa bao 2-0 Afrika Kusini. Simba hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ninawahakikishia Simba hiyo haipo na mnyama anakwenda fainali.
Umeonyesha kushangaza sana na
Kaizer Chiefs, Orlando Pirates pale pale Afrika Kusini waliweza kuitikisa Simba kwa nyakati zile. Tahadhari gani mnaoichukua sasa mnarudi kwenye ardhi ile ile Madiba?
Ya historia inamata. Mara mbili tumepoteza robo fainali kwenye ardhi ya Mkabulu, ardhi ya Mzulu, ardhi ya Mandela, ardhi ya Afrika Kusini. Sasa hiyo inakuwa kama wanasema kichocheo, kitu ambacho kinatuwezesha sisi kupata nguvu ya kwenda kufanya vizuri. Na mechi hii inataka kufanana na mechi ya Orlando. Tulimtandika bao moja hapa, akaenda kwao akarudisha moja, tukaenda kwenye matuta tukang'olewa. Sasa ile Simba ile na Simba hii ni tofauti sana. Hii ni Simba ambayo ina mambinu mengi na mautala mengi ambayo yanatupa sisi ujasiri ya kwamba Stellenbosch, na hata ukiweka kwenye mizani Stellenbosch na Orlando ni timu mbili tofauti. Sasa Orlando tuliweza kumdindia, tukaenda mpaka matuta, tukatolewa kwenye penati. Sasa basi huyu Stellenbosch tunaweza kumsimamishia shilingi vizuri tu, ili wala alihitaji jirani kuja kutusaidia, ili wenyewe Simba Sports Club tunaliweza.
Amtaji majirani nalisimamia.
Tunamsimamishia shilingi yule pale pale kwake, hata amini macho yake.
Nafasi ya Ahoua
Ule mgoli wa
Licha ya goli moja ambalo mmelipata, pengine mchezo huu ambao mmeonyesha leo inatoa taswira gani katika mchezo wa marudiano?
imeonekana.
Mechi ya marudiano Simba anakwenda fainali. Hiki ndio kitu Betha ningependa kuhakikishia na ukawaambie Watanzania, Simba pamoja na kupata goli moja lakini anakwenda fainali. Zamia Msabaha kuuliza.
Ule mgoli wa Ahoua ulikuacha katika hali gani wakati una
Unajua uzuri wa VAR, unafurahia mara mbili. Raha ya VAR. Yaani goli likifungwa unafurahia, alafu mwamuzi akienda kureview akija na matokeo positive mnafurahia tena.
Tena.
Sijui mmenielewa hiyo eh?
Mmeshangilia mara mbili.
Mara mbili ndo uzuri wa VAR. Baada ya mwamuzi kuitakati, walivyoanza tukashangilia pale baada ya goli kuingia.
Shangilia ya pili ile.
Baadaye ikaenda kwenye VAR tukatulia. Alivyosema weka katikati hapo kwa mara ya pili, tukashangilia tena kwa mara ya pili.
Kaanza.
Hiyo ndio raha ya VAR. Na Jean Charles Ahoua ni master. Alishajua yule kipalao refu nafanyaje kumfunga, wacha nimpigie ufunguni. Kwa hiyo ikapigwa moja na tambaa kama nyoka kunyavu.
Kwenye goli la pili ambalo amekosa Ahoua, pia ulikuwa na hali gani pale?
Semaje nafasi ya Ahoua ile amekosa.
Mpanzu kaweka pasi Ahoua kapunguza wa kwanza, kapunguza kipa, nyavu hizi hapa.
Ulisimama fulani hivi.
Nilikuwa nimeshasimama kushangilia.
Ulisimama.
Na naamini kila mwana Simba, kwa sababu katika maeneo kama yale Jean Charles Ahoua hakuna namna anaweza akakukosa.
Lakini sasa kuna
Lazima ukubali hilo kwamba Jean Charles Ahoua kwenye eneo lile anakuwa na utulivu zaidi ya maji kwenye mtungi. Leo sijui kitu gani kimetokea, tuseme hayakuwa mapenzi ya Mungu na bahati haikuwa yake. Na mpira una mambo mengi ndugu zanguni, mpira una mambo mengi ndugu zanguni. Yes. Sasa Nilikuwa nishanyanyuka kusema kwamba kazi na lile goli lilikuwa la mwishoni kabisa.
La fainali eh? Ulikuwa unaiona fainali
Goli lakini amefanya kazi kubwa ya kumpunguza golikipa kwenye kupasia tunyavu pale, ndio ambayo ikatokea bahati mbaya, ngoma ikaenda nje. Mimi niwaambie wana Simba, hatuna sababu yeyote ya kumlaumu Jean Charles Ahoua. Ametimiza majukumu yake ipasavyo hii leo, ametufungia goli moja na amekosa goli jingine. Ni hali ya kimchezo, hali ya kimpira, pressure ni kubwa, muda umeisha. Kama itoshi mpinzani anakuja huko nyuma naye anakuja na pressure yake, akakosa utulivu, akapiga nje. Jukumu letu kama wana Simba ni kusimama na Jean Charles Ahoua. Tusifanye upande mmoja sumu, upande mmoja maziwa. Jean Charles Ahoua anatakiwa kuwa upande mzima maziwa, kwa sababu goli la kwanza amefunga yeye na goli la kumaliza shughuli akakosa. Ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Tuendelee kumpa moyo, tuendelee kuwapa moyo, kwa sababu tunahitaji akili ya Ahoua katika mechi ya marudiano. Tunahitaji miguu ya Ahoua katika mechi ya marudiano. Tunawahitaji wachezaji wetu wote wakiwa kwenye utimamu wao kwenye mechi ya marudiano, twende tukafuzu Afrika Kusini. Mimi niwahakikishie tutarudi hapa tarehe 28 ya mwezi wa pili kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mwezi wa 4 tukiwa fainali.
mwezi wa pili? Semaji pale kwenye VAR check, baadhi ya wachezaji walikuwa wanahamasisha
Ya watu wasikae kinyonge, ndio tafsiri yake, na wachezaji wetu walishajua lile ni goli halali. Kwa hiyo mwamuzi alivyoenda kucheki kwenye VAR walijua tu hakuna maamuzi ya tofauti. Kwa hiyo wakaendelea kuwaambia mashabiki wetu kwamba nyie endeleeni na furaha, hii ni chombo, hii ni kamba halali kabisa.
Yenyewe.
Ya Watanzania wanaoishi Afrika Kusini, tuanze kujiandaa, wale wa Joburg, wale wa Pretoria, wale wa Cape Town na wale wenyeji wetu wa Durban, wote tujikusanye. Tunachokitaka, hii timu haina watu.
Kocha alisema kama Azam FC.
Yes, yeah, kama Azam FC fan.
Ni kweli?
Yeah, kama ina mashabiki basi wanaweza kuwa wanne
Mnawachokoza Azam, mnawachokoza
ambao ni waajiriwa wa kiwandani.
wakina Zaka
Haina watu. Na bahati nzuri zaidi hawachezei nyumbani kwao Cape Town, wanakwenda kuchezea katika mji mwingine. Sasa tunachotaka ni kuwa surprise, yani sisi tuwe wengi zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba, na uzuri Johannesburg tuna tawi pale, wekundu wa Johannesburg. Nichukue nafasi hii kuwaomba wekundu wa Johannesburg, Pretoria, Durban, Cape Town, maeneo yote ya mji wa South, sio tu hapo, wanasimba waliopo Zambia, waliopo Botswana, waliopo Eswatini, Zimbabwe, wote tukusanyike kwa pamoja Afrika Kusini kwenda kuipeleka Simba yetu nusu fainali.
Zimbabwe.
Tukiungamana tukawa wengi, huyu atufunge hata iweje. Nakwambia atufunge hata iweje.
Atoboi. Ubaya ubwela unaenda
Sisi tukatolewe na Stellenbosch, tunaiona fainali hapa, tutaenda kufia hapo uwanjani, nakwambia.
kumaliza maneno semaji.
Hamna timu yoyote ya South ambayo imepata goli kwake. Chungulia.
Mechi za jana.
Nini?
Hamna timu yoyote ya South ilipata goli nyumbani kwake pale.
Mechi za jana.
Na mechi ya marudiano hawatopata goli kwao.
Itawageukia.
We Simba hatari we. Fainali hapa.
Ulie tena.
Yani tuishie kunawa.
Machozi haya hapa.
Kula tusile.
Sile. Watu watamani kuona tena machozi.
Wewe nenda Babati kaka.
Kakuchokoza.
Haya ya kuhusu. Nenda Babati.
Amekutafuta.
Asanteni jamani.